Wewe angalia video za kwetu sasa za bango. Wewe umetoka umesimama hapa kuna kidonda, hapa hapa pako yellow. Yaani kamera kwanza
Wa kamerameni.
kameramani mwenyewe kwanza kuedit ni shida. Ama editor ni shida, cameraman wana shida nyingi. Yaani huku kwetu purukushani, production iko chini bado. Alafu wataka watu wakaangalie ni ngumu. Sasa hapo mtu amesimama watu wa video, shati ni moja. Kwanza hiyo shati hiyo anazunguka nayo mashow. Hiyo hiyo ametolea video hiyo hiyo ndo muone nayo shambani. Yaani video haina mvuto. So Trilly kama aliona kutumia sauti ya Darasa itampa kipato, hiyo ni janja janja ya janja, yes, inampa riziki. Wafikiri kwa asingetumia tungemjua? Tusingemjua labda. Trilly ana mamelody. Sema lazima uwe kwanza ametumia sharpness kwamba hapa nitatusua. Amepenya sasa yuaenda, wacha aende. Hata akitaka kutumia yangu wacha atumie, bora apate unga fresh.
Watoto wa kike ndo sana wengi sana.
Watoto wa kike ndio fresh kwa sababu mimi mwenyewe naimbia watoto wa kike. Sema wanaume wanajichanganya tu mle.
Hiyo inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawa bana, kila siku za wiki bana tupo mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, na leo hii tumekuja hapa Tracks kupiga mastori na one of an amazing G. E bana, na msanii tajiri sana by the way, msanii mwingine amazing sana Mr. Ricky Melodies. Inakuwaje bro?
Mungu ni mwema, inakuwaje bro?
Unajisikiaje leo?
Mimi niko doro, yani niko chonjo, nasikia niko ridho, yani niko poa.
Mimi nataka kujua kitu kimoja bana. Ni kitu gani kina, yani mimi sijaiona by the way siku moja, hakuna siku naona ukiongea uko umenuna. Kila siku watabasamu bro. Siri ni gani?
Yaani mimi nilizaliwa tu na raha, mimi nina raha siku zote. Maisha ni matamu kabisa.
Kuna kitambo.
Maisha yako sawa. Mimi naishi maisha yangu niko sawa, sina stress, sina shida. Ni kweli.
Hauna mkopo una deni ya mtu.
Madeni ni kawaida. Kwa mwanaume madeni hayo kawaida. Yeah.
Shughuli ziko vipi? By the way, happy birthday by the way, najua bado nini haujazeeka zeeka.
Nimeshukuru, mazani niko poa kabisa, yani kabisa kabisa.
Kwa watu wameonaona wamepiga piga performance kidogo, lakini bado ndo kionjo tu. Labda mashabiki by the way wanatarajia nini leo?
Leo sasa kwanza, leo ndio ile gigi ya kukata na shoka kwa sababu leo ndio tumeintroduce member mpya wa Mijikenda Band ambaye ni Blower, mgeni kabisa katika tasnia hii ya rumba la kipwani ya mabango ama nzele. Kijana mmoja mzuri sana anaitwa Joshua, leo ndio gigi yake ya kwanza tangu amezaliwa kucheza saxophone live kwa stage. Kwa hiyo ni gigi ya kipekee. Na Mijikenda Band kama kawaida sisi hatu disappoint. Tukisimama stage ni kama unavyojua. So mambo ni kabambe.
By the way, labda kuingia ameingia saizi ni mgeni labda, na labda kuna watu wengi sana wangetaka Mijikenda band. Huo mnaangalia vigezo gani labda ndio mtu anaingia kwa bendi yenu?
Talanta na commitment peke yake. Hizo vitu mbili ndio muhimu. Talanta, commitment, discipline. Hata kama ni kichwa maji tunafunzana polepole.
Okay, unasema wewe ndo msanii ambaye pwani nzima ambaye analipwa vizuri sana, analipwa sana na wacha na mitandao na kila mahali ndo analipwa vizuri.
Ndio kabisa. Hiyo haina ya pingamizi kabisa.
Unadhani ni kitu gani ambacho kina wasanii wanakosa? Kwa sababu mara mingi ulikuwa unakuta wasanii wengi, wasanii wapo wanafanya mziki sana wa bango, lakini hawapo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wewe upo umekuja, lakini wewe umekuja na ukarai sana, na wewe ndo unapata malipo sana kukulika wasanii wengi sana ambao wako kwenye mziki. Unadhani ulitumia strategy gani mpaka ukaingia kwenye labda kuingia kwenye mitandao ukatumia hiyo nafasi vizuri?
Kwa kweli ningekuwa nafaa kabisa kukuambia kwamba mimi nina mikakati kabambe, nina strategies kibao, lakini kwa kweli kabisa ni bahati nasibu. Lakini pia cha msingi ni nafikiri ni neema tu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukizingatia mimi sitajisifu, lakini naongea ukweli kwamba ndio msanii anayependwa zaidi. Lakini usisahau kwamba anayependwa zaidi pia maadui wanakuwa wengi. Lakini mimi ni msanii pendwa na nina soko kubwa. Kumaanisha mimi nina ushabiki kuanzia Lamu mpaka Lungalunga. Umeona? Tofauti na labda wenzangu wengine ambao labda ako na ushabiki mahali fulani. Sasa mimi ni mauzo, nimeanzia Lamu, Lungalunga upande huu, mimi nina soko mpaka Eldoret
Yaani tuseme ni pwani mzima na pia na nje.
na nje, kwa sababu mimi nimefanya performances nje ya Coast. Nafikiri mimi ndio msanii wa pili akitoka Mzee Ngala kufanya show nje ya Coast.
Kupeleka bango nje ya
Yes, kwa sababu mimi nimefanya performance Nakuru. Kuna club ilikuwa inaitwa Kunste, nilifanya Coast Night Kunste, nikafanya Eldoret club nyingine inaitwa 411, nimefanya Kitale, nimeperform Bungoma. So at least yani Si sifa lakini pia najivunia. So nafikiri kwa sababu ya ule ushabiki wa sehemu kubwa ya Kenya na ule upendo wao ndio wamenifanya kidogo kule mitandaoni na okota okota, kwa sababu unajua namba ikiwa kubwa mauzo pia yanaongezeka ongezeka.
Ile watoto wa kike ndio sana wengi sana.
Watoto wa kike ndio fresh kwa sababu mimi mwenyewe naimbia watoto wa kike. Sema wanaume wanajichanganya tu mle mle.
Wanawaleta kuona show yako.
Sasa unajua ukiita watoto wa kike lazima wanaume wanakuja kufuata mademu. Sasa mimi nadili na wale wale.
Umesema pia una maadui wengi sana. Kuna watu ambao labda wanaongea mabaya sana, wewe unajua na unaona kwa mitandao.
Nawajua.
Unachukuliaje kama hizo critics?
Mimi nasichukulia poa kwa sababu gani? Mimi ni Mkristo na hata tukifuata nyayo za Kristo Yesu mwenyewe, kuna wana pia walimfanyia michongo wakamshongola. Kwa mimi siogopi, yani zile fitna na mambo madogo madogo mimi kwangu nakuta afuli, kwa sababu najua okay, mimi mziki, wacha nisijisifu, lakini mziki kwetu uko vizuri. Mziki kwetu uko vizuri, na mimi nimerithi kutoka kwa babu na nyanyangu, na nilikuwa nawaona kwanza wao walikuwa wana mahadui pia. So nikajifunza kutokea mbali kwamba wakati una shine kuna watu ambao lazima waje. Hata kuna mtu hata akiulizwa nisaidie namba ya Ricky, hata kupeana namba, na si ati aseme sina, anamuuliza unataka kumpa kazi? Ah, achana na Ricky bwana, nitaku So ni mimi nasichukulia fresh tu yani, kwa sababu ni kawaida yani ya maisha yani. Yeah.
Mwanzo baadhi hapo pa namba, mimi namba yako by the way niliitisha jamaa anaitwa Ronald. Ronald huyo wa Midzi. Na alinipatia, kuna jamaa nilimwomba akaninyima by the way.
Unajua kwa sababu huyo aliyekunyima na sababu zake, lakini huyo Roni aliyekupa Ronald sio. Mimi ni mwanangu long time. Umeona? Alafu kuna kipindi fulani cha corona tuliishi maisha fulani amazing. Nafikiri
Kama vipi hivi kuteseka kiaina?
hatukuteseka, tulikuwa tuishi good yani. Tulikuwa tuishi maisha fulani amazing. Yani si makubwa, lakini kwa sababu unajua ile time kwa hakuna events, hakuna nini, lakini tuliishi good. So kama tuweza ishi good kipindi kigumu, vipi kizuri, tutaishi vizuri zaidi.
Unaona kizuri.
So kuna wengine wako hivyo na wengine wako hivi. So sio wote wanafiki na sio wote wazuri. Naam.
By the way, kuna post uliweka Facebook ukamshukuru sana mzee Joseph Ngala, ukasema kwamba bana, yaani unampatia maua, yeye ni legendary na ni yeye ambaye amekufanya wewe mpaka ukapata kazi pamoja na vijana wengine. Unampa, yani ni mtu ambaye yani unamchukuliaje mwanzo wewe?
Okay, Mzee Ngala mimi kwangu ni idol kwa sababu binafsi hata mimi mwenyewe nasema nilikuja na mziki wa Bango Nzele kama fusion. Ni bango lakini ni fusion, si ndio? But si niliona kwanza yeye. Niliona kwake, alafu nikachanganya na janja janja. Sasa imagine asingetengeneza yeye kwanza ile ya kwake. Umeona? Yaani alivyotengeneza ule mziki wake kwanza amepeana ajira kwa vijana zaidi ya tuseme hata 6,000. Kwa sababu kama hapa Coast sasa hivi ukiachana mbali na kama labda Bango Sounds, labda Mijikenda Band, labda Asili Band, Kaya na band zingine, hakuna band ambayo ina members chini ya 6. Umeona? Na kuna band zaidi ya mamia. Hizo ni band peke yake. Sasa hao band members ni wangapi? Imagine sasa kusingekuwa labda mzee asingetengeza bango, hao wengine wote wangekuwa labda hata ni wahuni. So at least ametengeneza kitu ambacho kimetupa ajira, so maua yake apewe. Mzee ni legendary, hiyo ni kweli kabisa, haina upinzani.
Napenda sana by the way, na ni kitu ambacho hakionekani sana by the way Coast, wasanii wakipatiana maua kwamba bana mtu fulani mimi alinitengenezea fulani by the way, na nadhani ni kitu ambacho hatuoni sana. Na unadhani ni shida ni gani? Watu hawapeani maua kabisa. Mpaka ngoma ikitolewa na mtu fulani hataki kusema aliandikiwa. Na tunaona umefanya hivyo. Unadhani ni kitu gani kinasababisha jamaa wasipeane maua?
Okay, unajua sasa kuna tabia binafsi, kuna tabia za kurithi, alafu kuna tabia za kujifunza. Hakuna mwanadamu ambaye hana roho mbaya. Hakuna mwanadamu ambaye hana roho nzuri. Sote tuna roho nzuri na sote tuna roho mbaya. Inategemea wewe una uwezo gani wa kucontrol hisia zako. Ukifanywa kitu kibaya unasikia vibaya. Alafu inategemea unani ni jinsi gani unaweza control ile feeling mbaya, si ndio? Ukakosa kufanya mtu kitu kibaya, kwa sababu wengine wakishafanyiwa kitu kibaya ana react moja kwa moja na alilipiza mabaya. Kuna wengine akifanywa kitu kibaya akikosewa, kuna roho inamwambia relax, tulia, hii ni kawaida. So ukikosa ile unakuwa mtu mbaya. Sasa hata hawa ambao hawasemi, si ati hawaoni, wanaona. Shida ni nini?
Wana roho ya kibinafsi. Ushaona? Ndio hizo sasa tabia binafsi kwamba sasa nikimpa maua sasa utaonekana yeye ni star, mimi nitakuwa nyuma. Umeona? Anakosa kuelewa kwamba yeye pia muda wake ukifika kupewa maua atapewa tu. So mimi sina kinyongo. Kama mtu ni mzuri ni mzuri. Ushaona? Na kama ni mbaya ni yeye na shetani wa kwao. Lakini mimi nafikiri roho yangu ni nzuri. Napenda wenzangu na napenda sana.
Napenda sana. Kuna msanii Trilly Trillionaire, mlifanya ngoma naye moja.
Kabisa. Kabisa.
Na jana ametoa ngoma moja inajiita Kuzacha. Na kwenye mitandao nimeona kuna huyu TikToker Ruby Kacha amepost akasema kwamba mara mingi media za Coast hazipatiani support sana wasanii wa hapa. Tunagojea sana ngoma za Diamond na Zuchu zitoke leze ndo tuzipatie support. Unadhani ni kweli hamna support huko?
Okay, yeye labda na sababu zake kwa nini amesema hivyo. Lakini mimi labda sitampinga, lakini mimi nitapeana pia maoni yangu kulingana na venye mimi naelewa. Mimi nafikiri support tunapewa. Kwa sababu tusingekuwa tunapewa support na watu wa kwetu, wasingekuja hapa leo. Umeona? Sasa pia kichache tushukuru na kile kichache ambacho tunapata, kwa sababu ingekuwa siku tu support wasingekuja hawa, na tumeweka events kadhaa na watu wanakuja. Hiyo ni kumaanisha wanatusupport. Shida kwamba labda sisi tunaona hatupate support ni hatujajua kusukuma kazi zetu. Hapa kwenye promo ndo kuna shida. Promo ikiwa poa, lazima mapokezi yatakuwa mabaya. Sasa hapa kwenye promo ndo hatujajua. Hata mimi sijakuwa mzuri promo, wenzangu wengine wote sema tu tukiketi wajikuta mastar, mimi ni star. Lakini yani promo bado tuko nyuma. Lakini wenzetu wana kama Tanzania, wasanii wa Tanzania wale yani wamejua kwanza kujibrandi, kujipiga promo, yani wale wako mbele na mambo fulani ambapo sisi tunafaa kujifunza, hatufai kulalamika. Tunafaa kuangalia kwani hawa wamefanya nini wametusua. Then tukijua wamefanya nini wametusua zaidi, ama kwa nini ngoma zao zina mapokezi makubwa kushinda zetu, na sisi tufanye. Kwa mfano mimi nitakupa mfano, mimi mwenyewe binafsi mimi najua mimi sijatoa video official hata moja, kwa sababu huku kwetu najua kabisa kama video hazilipi. Wewe unaenda kutoa video kama laki nzima, unakuta views kwa miaka mitatu imefika 100,000. YouTube inakulipa nini? Adverts zile ambazo inawezekana zicheze ndio ulipwe na wale wanao wenye zile adverts. Ikigusa tu mtu asha skip. Wewe unalipwa na nani? So umeweka laki nzima kwenye video ya kwanza. Ukitoa video 10 si ni milioni? Azimetia nini? Mimi sitoi video. Sasa hilo tayari ni la kwanza. Niliamua mimi sitatoa video kwa sababu hazilipi, japo kuna mashabiki wangu wanalalamika kwamba mbona singetoa story yote ni kwa sababu gani? Wewe fikiria video moja ya Zuchu, ile chupa penye imetoka. Wafikiri nani ambaye atakataa kuiangalia? Wewe angalia video za kwetu sasa za bango. Wewe umetoka umesimama hapa kuna kidonda, hapa pako yellow. Yaani kamera kwanza
Wa cameraman
kameramani mwenyewe kwanza kuedit ni shida. Ama editor ni shida, cameraman wana shida nyingi. Yani huku kwetu purukushani, production iko chini bado. Alafu wataka watu wakaangalie ni ngumu. Ndio maana utakuta wenzetu wakishatoa chupa wamewekeza. Umeona? Mtu anatoa video kama milioni 2. Ameweka hiyo ni chupa ya maana, lazima iende.
production kali, video kali, kamera kali.
Sasa hapo mtu amesimama yatoa video, shati ni moja. Kwanza hiyo shati hiyo anazunguka nayo mashow. Hiyo hiyo ametolea video hiyo hiyo ndo muone nayo shambani. Yaani video haina mvuto. Huwezi pata support, umeona? Lakini mtu akiona chupa umeinvest, yani location, umepiga kodi ya maana. Wajua sio kila mtu anaangalia video kwa sababu ya kupenda. Wengine wanataka kuangalia fashion, umevaa nini. Mtu akiangalia location, labda hata na harusi yake na hiyo kuta ile location ile. Tena fanyia harusi yangu pale reception nini. Wewe umesimama mahali hapa juu, unajua pale si mkoroshoni pale. Pale si ni BP pale. Wewe utakayeuza haiwezi. Sasa mapokezi yako, sema sisi hatufanyi vitu vya maana kwamba mashabiki wapende zaidi kuangalia. Sisi tuko kawaida. So wao pia wanatupokea kawaida. Nafikiri hiyo ndio sababu peke yake.
Na pia bado tukimalizia pia huyo huyo msanii Trilly Trillionaire pia kuna comment ilitoka ya mtangazaji ule Lemilito wa Msenangu akasema kwamba Lemilito Trilly amekuwa akijifananisha sana na msanii Darasa wa Tanzania, na pia mziki, style, kila kitu ni kama Darasa hivi. Inabidi jamaa abadilishe identity, akatafuta identity yake, akaacha kujifananisha Na identity ya Darasa. Unadhani inabidi jamaa abadilishe identity, afanye identity yake, achane na identity ya Darasa?
Wajua sasa kitu kimoja kizuri ni kwamba hapa duniani unaishi na ujui unaondoka lini. Sawa? Okay, kuondoka si cha msingi. Najaribu kusema kwa sababu gani? Unafaa kuishi maisha wewe mwenyewe, maisha yako ambayo yako sawa upande wako. So Trilly kama aliona kutumia sauti ya Darasa itampa kipato, hiyo ni janja janja ya janja, yes, inampa riziki. Wafikiri kwa asingetumia tungemjua? Tusingemjua labda. Sio kama inampa riziki, wacha atumie, hata akitaka kutumia nani. Kwani okay, mfano mzuri Chiku. Chiku zee alitoka kama Juma Nature, lakini baadaye akajipata kwa muda wake akatengeneza sauti yake, na si ati hana Chiku ana mamelody, na si ati Trilly hana mamelody. Trilly ana mamelody. Sema lazima uwe kwanza ametumia sharpness kwamba hapa nitatusua. Amepenya sasa yuaenda, wacha aende. Hata akitaka kutumia yangu wacha atumie, bora apate unga fresh.
Vyovyote vile.
Mwenyewe siku akiona sasa nimetosheka kupata pesa ama nimeshatengeneza brand ya kutosha, naweza kujileta mimi kama mimi, ni wakati wake. Yaani kwa sasa hivi wacha kijana anafanya kazi nzuri, wacha afanye.
Okay. Tukimalizia saizi kuna upcoming kibao sana wamekuja, na by the way pia nimeona kuna wasanii pia wameingia kwa bango wa kike, na ni kitu ambacho kinafurahisha by the way kuona. Unadhani kuna tishio hapo?
Hapo hakuna tishio. Kwa sababu gani? Kadri washindani wanakuwa wengi, wale ambao wako pale mbele inabidi kidogo wanajikaza, wanakaza buti, kwa sababu sasa hii kuna wacha hata wasichana, kuna vijana wanaimba bwana. Kuna vijana wametoka huko nyuma wanaimba. Kuna mabwana dogo kama Mr. Ngoa. Mr. Ngoa ni kijana mdogo sana lakini anatupa voko nzuri. Umeona? Na si Mr. Ngoa peke yake, kuna kina Mr. Kilifi, kuna kijana fulani anaitwa sijui Brayo. Si achana kaka Brayo.
Kaka Brayo.
Kaka Brayo amekaa kaa kidogo. Ako boy mwingine anajiita Brayo, ameimba nyimbo fulani ya mama mama hivi. Ana voko nzuri. Kuna kina Munga, kuna kina Msimunga, kuna masista du wetu hawa, akina Diva, kuna kina Vera Cute. Ushaona? So wanakuja vizuri. Hiyo ni kumaanisha sisi huku ambao si ati tuko mbele sana, ile line ya kule mbele tuachie kina Mzee Ngala, kina Jimmy, kina Chili. Sisi tuko hapa katikati. Alafu kuna ama wadogo wako hapa nyuma.
Wanakufuata wewe sasa.
Ehe. Wanatufanya sisi tunapata ari ya kukazana. Maana ukisubaa kidogo wanapita fyong.
Kwa hiyo inabidi upambane, hakuna kulala.
Yani so unakomaa, yani unakomaa kitu kizuri sasa. Wengi wao tuseme mimi nimewazaa. Sijamfuata kwao kwamba Darasa twende tukaimbe, lakini kwa njia moja au nyingine ambayo labda hatukuelewana niseme ama nitangaze, nitaificha tu, lakini mimi nimewazaa wengi.
Yaani wamekuwa inspired sana na wewe.
Yes, na wanani respect na mimi nawapenda pia. Na wacha hawa watu hata waongezeke wengine. Juu hata mimi pia nina ndoto. Okay, mimi nina watoto wanne ambao wote ni wakali kuimba. So nikifinyilia hawa ni kumaanisha kipindi wanangu pia wanaimba watafinywa pia. Tutengeneze njia kwa kila mmoja ili wengine pia wakija wasonge. So hiyo wale kwamba wanakuja ni wakali, wanatupa na sisi nguvu ya kuendelea kupambana na kusonga. So ni kitu kizuri. Wacha waongezeke wafike hata labda milioni, itakuwa vizuri zaidi.
Au sio?
Kabisa.
Napenda mimi by the way, nashukuru pia kupata hii nafasi. By the way, nimekuwa nikitamani sana kupata hii nafasi. So heshima kubwa sana by the way na hongera sana.
Nimeshukuru sana.
Inspiration kubwa sana kwa vijana pia mimi pia unatuinspire sana, pia unapambana sana. So hongera sana bro na all the best.
Shukran sana bro, shukran sana.
Unapoenda kusherehekea mwaka wako utakuwa unapiga Kavenya, itakuwa ni Friday, ni Saturday.
Ni Saturday ambaye ni asubuhi ya kesho.
Asubuhi ni leo tayari, ni asubuhi tayari kesho.
Hii imefika saa 6 bado.
Baki ya wanao.
Bado wanao ya.
Yeah, so utakuwa unapiga pia kule, alafu ratiba ingine ni gani?
Ratiba nyingine hiyo ni kumaanisha sasa kesho kutwa ambaye ni Sunday tutakuwa Likoni kwa harusi, lakini cha msingi tarehe 1 mwezi wa 6 tutakuwa kienyeji, tutakuwa hapo Mijikenda Band, Ricky Melodies, Fadhili Bavyombo, Baditora, Msenangu Band, Mr. Kilifi na Hamsimunga. So itakuwa ni show la kukata na shoka tarehe hatari sana.
Kesho hatari sana. Lazima tudunde hii.
Hiyo lazima mfike, na mkikosa tuwafuata tuwachape kweli.
Au sio? So hongera sana bro na kila laheri bwana.
Nishukuru bro.
Thank you so much na nawatakia show njema sana.
One love, one love. Amen, amen bro.
Okay, bana tumekuwa tunapiga mastori kibao sana. Ni story ambayo unajua hatuwezi maliza. Inabidi tutatafuta time nyingine tupige. Inabidi tutatafuta wanao tupige wanao wengine kali sana.
Fresh.
Na hii ni Shampuz Media na Mizi TV. Bana tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana. So bana zidi kutufuatilia, tutakuwa tunakuletea mastori kibao sana. Mimi kama kawa naitwa Shaban Francis na mega shout out the lady behind the camera Esther Nyambu na pia Roni ama Ronald.